Na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano.
Fatuma, unaweza ukaniambia kwa nini Chui hataki kukupa talaka? Na mpaka sasa una mimba. Unaweza ukaniambia mimba ni ya nani? Usije kuwa umembebea mimba Chui. Utakuwa umetoka nje ya makubaliano yetu.
Kavumba, unadhani ningewezaje kulikwepa tendo la ndoa? Tuombe Mungu tu hiyo mimba hiyo ya kwako. Hivi ulinipa talaka tatu ili uje uniuze kwa Chui?
Kivipi?
Kwa sababu naona hujali kabisa kuhusu mimi. Ni mwezi mmoja na zaidi sasa, bado upo kimya.
Naomba nikupe mbinu, mke wangu. Naomba ufanye maisha ya kikaidi. Uchelewe kurudi. Upike chakula kibichi. Fanya kila kitu ambacho kitamkera ili mradi akasirike akupe talaka. Mimi nadhani hiyo itasaidia.
Unajua kama Chui ameoa na huyu mwanaume unaishi naye hapa ameshakuachia mtoto ulewe mwenyewe. Hapo ulipo huna kazi, huna kibarua, maisha yako yote ni yapo kwa huyo mikononi mwa mwanaume. Haya, mpaka sasa una uamuzi gani? Hebu fanya maamuzi sahihi basi, usipende kuumiza akili za watu.
Mtoto nishampeleka kwa mama Lupunga, na kwa sasa nafanya mipango yangu ya kuisimamisha ndoa yangu, maana naona ndoa yangu inayumba sana. Naomba unisaidie kitu.
Nikusaidie? Nikusaidie nini? Hivi wewe kwa mfano mimi unanichukuliaje labda? Na ni kwa nini umefanya maamuzi ya peke yako kumpeleka mtoto kwa mama? Unataka kuniletea lawama hadi kwa mama? Na je, mama akija kuniuliza, unataka nimjibu nini? Hebu chagua kati ya mtu huyu mmoja, Chui au mwanaume ambaye unaishi naye alikusaidia matatizo yako kuanzia mimba mpaka mtoto. Tena chunga sana.
Chakula changu chaliwa.
Hivi ulishawahi kuongea na Chui kuhusu maisha ambayo anaishi na mdogo wangu kuhusu yule mtoto? Maana mtoto amekuwa na maisha ya kuteseka sana mpaka imefikia mdogo wangu amemchukua mtoto amempeleka kijijini kwa mama. Ila nachokuomba, nenda kakae na rafiki yako, kazungumze nao kuhusu hili jambo, upatikane mwafaka juu ya yule mtoto.
Kwanza pole sana, na mimi nimekuelewa, ila kumbuka maamuzi ya mwisho ni ya Chui. Ila kuhusu ujumbe, bila shaka nitawafikisha ujumbe, maana mjumbe mara nyingi huwa wao.
Basi sawa, nashukuru kwa kunielewa. Haya, niambie vipi na mkeo? Mkeo siku hizi ametulia? Maana nyinyi pale mtaani amuishiwi vituko kila siku, yani serikali za mitaa.
Wewe acha tu, lakini mimi ni mwanaume, nishayamaliza tayari. Unajua, ili uishi na mwanamke inabidi uwe na moyo mgumu, ila kama una moyo mgumu hautomweza mwanamke. Nashukuru Mungu nimemaliza salama.
Basi vizuri, unatakiwa kuwa na moyo wa jasiri, wewe mtoto wa kiume.
Changu chaliwa, mpishi na kataliwa, nakupenda mwenzio, usinipe jakala.
Shemeji, wewe ndo mtu pekee katika maisha ya dada yangu, lakini sasa hivi dada yangu amekuwa kama mfungwa aliyetenda dhambi ya kuzini mbele ya msikiti. Na kuomba ione tena thamani yake kwa jicho la huruma. Najua wewe ndio uliomwambia tuende kamuoe, naye ndio siku tena kumrudisha kwako. Nakupenda sana shemeji yangu, wewe ndio uliokuwa unamjali dada yangu na kujali familia yetu kwa ujumla. Nakuomba mrudie.
Shemeji, kwanza pole sana. Hata mimi naumia sana, sio wewe tu. Najuta kwa nini nilimpa talaka dada yako. Inanitesa sana hii hali kwa sasa, ila niseme tu kwamba nitapambana kadri ya uwezo wangu kumrudisha katika himaya yangu dada yako. Hata mimi wakati natoa sikujua nimetoa kwa sababu gani, nilijikuta tu nimetoa talaka, lakini bado nampenda sana dada yako, namhitaji katika maisha yangu. Leo umeongea maneno ya hekima sana yenye busara ndani yake. Sikutegemea kama ungezungumza maneno makali kiasi hiki.
Nikiwa kama mwanaume lijali, nitapambana kadiri ya uwezo wangu arudi dadao katika mikono yangu. Naomba nikuahidi tu hicho. Muda sio mrefu anarudi.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano lipo kwenye mabano, akatatu kikwazo.
Hivi umekosa haya na wala hujui vibaya? Hivi unahisi hiki unachokifanya huko sahihi? Maana unafanya madhambi mpaka shetani mwenyewe anaogopa. Hivi hujisikia aibu? Wewe si umeolewa wewe? Una mume wako wa halali, lakini umediriki kumwacha nyumbani, umekuja kwa mume wako aliyekuacha. Tena kwa talaka tatu. Hivi hujisikia aibu? Aya, sasa nikuulize. Hicho ambacho unakifanya sasa hivi, huyo mdogo wako anajifunza nini kutoka kwako? Na ikiwa wewe ndo dada mkubwa, anatarajia kujifunza kutoka kwako wewe, lakini wewe sasa hey, aibu. Aibu. Kwani una nini? Hii kweli aibu ya mwaka, haki ya Mungu. Yaani lile kosa ulofanya mara ya kwanza umeona haitoshi. Kwenda kuolewa na rafiki yake. Yaani unawachanganya, unapita huku, unawafanya hivi, unawavuruga, yani hivyo. Kweli? Hebu muone mdogo wako. Unamfundisha nini we dada we? Na ukiona paka mtu anakuambia, basi huyo mtu anakupenda. Lakini asiyekupenda atakutangazia huko mitaani huko. Na ndio hicho kinachotokea sasa hivi. Mbona umekosa haya mdogo wangu? Kwani una nini? Kama kweli ulikuwa unampenda huyu, kwa nini ulidiriki kudai talaka? Na hali ya kuwa ulikuwa unampenda huyu uliyekuja hapa kwake. Hebu badilika basi. Hebu acha hivi vituko unavyovifanya. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anachukia hiki unachokifanya sasa hivi. Una ndoa yako kichwani, unatembea nayo barabarani kuja kwa mume wako aliyekuacha. Unaifundisha nini jamii? Au familia yako tu? Unaichukuliaje? Si unawatia aibu wewe? We kiboko. Wewe kiboko sana. Yaani eti unajiiba, unaingia kwa kujiiba. Unamuiba nani? Ah, binadamu utamuiba, Mwenyezi Mungu. Dada badilika. Yaani ukiona paka nakwambia hivi nakupenda, badilika. Baki na mume wako. Na usipouanika utautwanga mbichi dada.
Nakupenda mwenzio, usinipe jakalalo. Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba. Ndoa ndoano lipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa yangu
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto.
Ndoa yangu
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Ndoa yangu
kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto.
Ndoa yangu
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Wapi tena shoga yangu, saa hizi najua kali hili na mmebebana wapi?
Mwanangu hapa kachemka. Hivyo basi nikaona sio vizuri kumpa dawa kabla hajapima. Kwa hiyo mimi hapa naelekea mara moja hapo zahanati.
Sasa hapo hapo shoga yangu, kabla hujaenda huko zahanati, shoga, na kitu kimenikaa hapa. Na nahisi leo ningekaa nacho mpaka jioni. Haki ya Mungu nisingeweza kula wala kupita maji hapa.
Wewe huyo.
Hey, ndugu yangu. Kwani yule mtoto wenu ana nini jamani?
Mtoto?
Ah, bwana we. Si huyu Kavumba mtoto wa wifi yako? Jamani yule mwanamke si amemwacha tena kwa talaka tatu. Lakini sasa cha ajabu, asubuhi, mchana, jioni yule mwanamke pale kama kwake, na hali ya kuwa naye na ndoa yake. Jamani, hebu kaeni na mtoto wenu mwambie. Mbona anatudhalilisha sisi majirani mpaka nyinyi familia?
Sasa sikia shogangu nikwambie. Kwanza mapenzi huwa hayaingiliwi. Wenzako wote kwa washamisiana pachapasha makabichi, kwa jambo la kuwatazama tu.
Sawa, wewe unasema hivyo, lakini na wewe upo katika familia hii hii. Kwa hiyo kama hiyo aibu ikitokea, na wewe unahusika shoga yangu. Kaeni na mtoto wenu mwambie anachokifanya sio sahihi. Kama kweli alikuwa anampenda, mbona alimpa talaka? Saa hizi wanatudhalilisha mpaka sisi majirani kivipi? Ah, jamani wewe, ukweli usemo bwana wewe.
Sasa huyo bwana akija mjomba wake, nitampa taarifa zake hizo.
Taarifa ulizonipa hizi zitamfikia. Kwa hiyo wataongea wenyewe watakavyojua kwa wanafamilia.
Donda na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano lipo kwenye mabano, akatatu kikwazo, visa vingi na mizozo, ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto, mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
ndoa yangu ndoa yangu
Kanisusia mtoto, shida nyingi changamoto,
ndoa yangu
mara baridi mara joto, ya Rabbi yangu roho.
Vipi wewe? Mbona umesimama?
Hivi dada, tutaendelea kuaibika mpaka lini? Huku umepigwa, huku umeachika. Kaigeni naye ulidai talaka. Ona sasa tunavyohangaika, hatuna baba la mama, tunaenda wapi sasa?
na mawazo.
Kinachokuponza wewe ni mdomo. Hem, tuondoke.
Na kama ananiuzi na mimi nitamuuzi, ipo siku atayalipia haya anayotaka. Anawezaje kuchukua mbegu shambani kwangu wakati mimi sijatoa ruksa?
Chui, siogope Chui. Mi ni mtu mwema kwako na si mtu mbaya. Najua hujawahi kuniona katika maisha yako yote, na leo ndo mara yako ya kwanza kuniona. Mimi na wewe tumekuwa wote na nilikuwa katika mwili wako tukiwa wadogo mpaka sasa hivi. Nimekuja kukueleza kuna jambo umekosea. Naomba uachane na yule mwanamke uliyemuoa, mwanamke wa rafiki yako. Ulimuoa kwa makubaliano ya wewe na rafiki yako. Kwa hiyo achana naye, wewe umrudie mke wako.
Kubwa zaidi ambacho nimejifunza, utoaji wa taraka sio kukurupuka tu, na ni kosa kutoa talaka kwa mtu ambaye unampenda eti kwa sababu tu vikosa vidogo vidogo. Fatuma, hebu naomba jitahidi, fanya hivyo. Naomba udai talaka kwa nguvu.
Kavumba, mimi naona kila siku mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wangu. Hivyo naomba nikupe nafasi ya kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu hapa duniani sioni cha thamani tena katika maisha yangu. Mdogo wangu amepotea, nimejaribu kumtafuta huku na kule, lakini nimemkosa. Hivyo nakuomba tu uoe Kavumba.
Kiukweli nimefurahi sana, yaani huwezi amini, nimefurahi mno.
Yaani kitendo cha kukubali kubadilisha dini, basi umenipa amani ya furaha kabisa. Na wazazi wako pia nawapongeza sana kwa jambo ambalo umeliamua la wewe kukuruhusu kubadilisha dini na wao kukubali kabisa. Mimi naamini ndoa yetu itakuwa ni bonge moja la ndoa ambalo litasimama katika misingi mizuri, na nikiangalia shepu lako basi linanichanganya kabisa.
Kavumba, ina maana unaoa, si ndio? Ina maana uliniuza kwa chui ili wewe uje uoe huku, si ndio? Sijapenda kabisa hicho ulichonifanyia. Ni heri ungenipa tu talaka nikafanya maisha yangu mengine. Unanifanya nimekuwa kama kitunguu au nyanya gengeni. Sijapenda. Nakuchukia sana Kavumba.
Dada, vipi?
Mdogo wangu, nimeota ndoto mbili kwa wakati mmoja. Na ndoto ya kwanza nimeota Kavumba ana mwanamke mwingine. Na ndoto ya pili eti mimi ndo namruhusu Kavumba aoe. Hii inawezekanaje? Na kama Kavumba anataka kuoa, ni heri tu aniambie mimi nibaki katika ndoa yangu kuliko hichi kinachotaka kutokea. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Sipendi kuishi katika mahusiano tu na bila ndoa.
Dada, hiyo ni ndoto tu. Na isitoshe kuna ndoto za ukweli na ya uongo. Mbona shemeji Kavumba anakupenda tu? Wewe naye mawazo yako ndio maana unaota ndoto kama za ajabu kama hizo. Hebu tuondoke huko mwenyewe sija akaja bure hapa.
Mume wangu amenipiga sana. Nimekaa naye ndani ya miezi 3 tu. Lakini kila siku amekuwa ni mtu wa kunipiga na kuninyanyasa. Na wakati nimekaa naye miaka 5, hujawahi kunipiga hata kofi. Na kwa nini uliniuza kwa chui? Nimechoka mimi na haya maisha. Leo nahitaji kujua mwafaka haya yote.
Ni kweli shemeji, hapa tulipo hatujui Dada Farida kaenda wapi, na kila siku tumekuwa ni watu wa kupigwa tu, na leo katufukuza, sijui hata naenda wapi. Sina baba wala mama.
Naomba nikupe pole kwanza, lakini pia nikuombe samahani kwa sababu mimi ndo mkosefu wa kila kitu. Mimi ndo chanzo haya yote yanayotokea leo. Talaka tatu ndo sababu. Laiti isingekuwa talaka tatu kukupatia, ile furaha na upendo ambao ulikuwa unaupata kwangu ungeendelea. Ila leo nimesababisha majonzi na mateso juu yako. Nastahili adhabu mimi, nastahili kulaumiwa mimi. Pole sana. Mimi kama niliweza kukupeleka kwa chui, basi mimi huyu huyu nitafanya kila liwezekanalo urudi katika himaya yangu. Naumia sana kusikia kama nakupiga na kutesa na kunyanyasa. Hathamini ndugu zako, anafukuza ndugu zako, sio kitu kizuri. Sasa basi, wewe na mdogo wako naomba mlale hapa, kuwa na amani, usihofu chochote kabisa. Asubuhi nitalimaliza mimi hili jambo.
Kavumba, hivi unajua kama tumetenda dhambi? Kwa maana maadili ya dini mimi sio mkeo tena na yeye sio mume wangu.
Hivyo tunazini.
Mimi najua kila kitu, lakini kiukweli ni ngumu sana kukusahau. Unajua wewe ndo mwanamke pekee sana katika maisha yangu, mpaka nikaamua kukuoa, nikakupa talaka tatu, maana yake ukawa sio mke wangu tena. Nalijua vizuri sana hilo jambo, lakini kiukweli nashindwa kuvumilia kwa kile ambacho chote ulichokuwa unanipa kipindi tuko pamoja. Nakupenda sana na huwezi amini, upendo nilionao kwako ni mkubwa sana, na nakushukuru sana kwa sababu umejua thamani yangu mpaka usiku huu tuko pamoja. Niseme tu nashukuru na nakupenda sana.
Ukiachana na swala la dhambi na kuwa kinyume na maadili, ila nilikumisi mume wangu.
Ya, mimi nashukuru sana, nashukuru sana na naona upendo wako juu yangu, ila nitahakikisha kila liwezekanalo lazima akupe talaka. Hata kama kwa
Hata kwa uchawi.
We.
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba. Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba. Ndoa ndoano.
Mzee, nimekutafuta sana leo mchana, nimefika mpaka kule nyumbani kwako, lakini sijakukuta.
Mimi kule nimehama kule, ile nyumba nimepangisha, ndio maana hukunikuta, niko hapa. Kwani kuna tatizo?
Ndiyo baba, kuna tatizo. Nimekutana na mwanamke wa ajabu katika maisha yangu, sijawahi kumuona hata siku moja. Ananitokea, anapotea, mara amegeuka kuwa nyoka.
Tulia.
Naogopa sana, naogopa sana.
Huyu ni mwanamke ni hatari sana, tena anakutafuta usiku na mchana. Ngoja nikakuangalizie.
Kwani wewe ni mganga?
Tulia kwanza, nifuate mimi, twende.
Bwana, una tatizo. Tatizo lako kubwa ulokuwa nalo, wewe una jini, na jini hili limekuvaa tangu kwa mtoto, unakuwa nalo, ndio maana ukae na wanawake. Sasa kuna mawili, tulitoa hili jini au hapana, ukae nalo jini lako mwenyewe.
Baba, mimi naona bora litolewe hili jini.
Sasa nakukabidhi nazi hapa, ukavunje njia panda. Unapokwenda usiongee na mtu na usigeuke nyuma. Akikuongeleza mtu usiongee naye mpaka uivunje hii nazi. Kesho njoo nikupe dawa nyingine. Nenda wewe.
Alima mdogo wangu, unatoka wapi sasa hivi usiku huu? Uko nyuma kote haupo, uani kote haupo. Ulienda wapi sasa hivi? Mbona unapenda kunitia pressure wewe?
Nilienda kwa mzee Malundo.
Kwa mzee Malundo ulienda kufanya nini sasa hivi usiku?
Nilienda kumwomba aende kutusaidia kuomba talaka kwa Chui ili tuishi maisha ya amani kwa shemeji Kavumba.
Kama ulikuwa na shida hiyo, si tungeenda kesho asubuhi? Kwa nini ulienda usiku?
Lakini bora nilivyoenda dada. Kumbe mzee Malundo ni mchawi. Nimemkuta akiongea kuhusu kukua wewe yeye na Chui akiwa amevalia nguo zake za kiuchawi.
Twende huko kwa mzee Malundo.
Jamani, tumewachoka mpaka mtu akwambieni. We dada, si umeolewa wewe?
Una ndoa yako lakini kutwa una haha kama tandu kibutu. Kitu gani jamani? Ah, bwana we, tumewachokeni. Ah!
We dada, haujui namna gani dadangu anayopata shida kwa huyo chui. Chui ni amekuwa mtu wa kumpiga, kumnyanyasa. Na ndio maana mpaka leo tupo kwa Kavumba. Na usiku huu nilienda kwa mzee Malundo, nikamkuta mzee Malundo na chui wanamzungumzia dadangu kuhusu kumuua.
Eh? Ah. Hey, hilo tatizo. Yule baba alivyokuwa mchawi mzee Malundo, jamani atawaua. Nisikize nikwambieni. Dada, rudi kwenye ndoa yako. Rudi nyumbani kwako. Hiyo ndo nusura ya ndoa yako. Kinyume na hapo utakufa. Tena utamponza mpaka mdogo wako. Rudi dada. Na ukiona mtu paka anakwambia anakupenda, rudi kwenye ndoa yako. Si mmenielewa?
Babu yangu amekupa masharti ya kwenda kuvunja nazi, lakini umeshindwa kuvunja nazi kwa sababu ya kuogopa watu. Unaenda wapi sasa? Na hiyo nazi haina kazi tena. Sasa basi, kesho asubuhi ujitahidi uende kwa babu akupe masharti mengine. Sijui umenielewa?
Na mawazo na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano ipo kwenye mabano, mpaka tatu kikwazo, visa vingi na mizozo. Ndoa